Urejeo wa Henock Inonga Baka Varane pamoja na Kramo, unaitazama wapi Simba hasa kwa mchango wa wachezaji wawili ambao wamerejea? Kwa sababu toka amecheza mechi dhidi ya Singida hakucheza dabi, hakucheza mechi dhidi ya Mtibwa, hakucheza mechi dhidi ya Dodoma Jiji.
Yeah.
Wamerejea hapo, unawaona wapi labda?
Tunazungumzia Inonga Baka ambaye ni beki amekuwa ana consistency ya kuwa bora zaidi katika timu ya Simba na ametajwa kuwa ni muhimili wa Simba katika eneo la ulinzi.
Ni beki.
Aubin Kramo, mi sina mashaka naye kwa sababu nimeweza kumshuhudia mara kadhaa, kama unakumbuka vizuri. Goli ambalo lilifungwa Dar es Salaam dhidi ya ASEC Mimosas na Simba Sports Club, Simba akishinda goli 3, goli ikiwa Aubin Kramo.
Okay.
Assist ikiwa ya Yao ambaye anacheza Yanga sasa hivi.
Ah, yeah.
Yeah.
Sawa.
Yanga Yao akiwa anacheza Yanga, Aubin Kramo ndiye alifunga goli. Lakini nakumbuka kule Ivory Coast game ilipigwa dhidi ya ASEC Mimosas dhidi ya Simba, goli assist moja ilikuwa ni ya Aubin Kramo, goli la Aziz Ki la Karim Konate, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo tunavyomzungumzia Aubin Kramo ni bonge moja la winga ambaye hajabahatika kucheza kwa sababu ya huenda kuna sababu moja mbili tatu, la alikuwa injured, ndo sababu zilizopo, lakini mchezaji mmoja mzuri sana.
Okay.
Uhimili wa Inonga Baka kurudi kwenye kosi ndio uhai wa Simba katika defensive zone, kwa sababu tumeweza kuona mistakes ambazo zinafanyika na defensive zone ya Simba Sports Club.
Okay.
Errors ambazo zilifanyika dhidi ya Mtibwa tuliweza kuziona. Kuna yani unaweza kuwa na mabeki ambao wako bora, lakini usiwe na beki kiongozi katika zone yako ya ulinzi. Hatuzungumzii kama yule beki ambaye amekuja
Ndio.
Oh, yeah, Chimalon.
Chimalon Fonda.
Chimalon kwamba ni mbovu. Hapana, tuzungumzii kama Kennedy Juma ni mbovu, hapana, lakini wote ambao tunawazungumzia wana kalba ya kucheza wakiwa namba 4. Hakuna mlinzi, yani hakuna mlinzi kiongozi katika maeneo yao. Ndio maana uliona game ya Mtibwa Sugar wana uwezo wa kuruhusu goli mbili ambazo zilikuwa zinafanana, yani magoli mawili ambayo yalikuwa yanafanana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kumuongoza mwenzo kwamba we nenda pale kakabe alafu mimi nitasubiri, ila wote walikuwa wanatamani kwenda kucheza mpira na kutanua uwanja wakiwa wanaacha space ambazo walikuwa wanaruhusu Mtibwa Sugar kuweza kufanyaje kupita. So kurudi kwa Baka inamaanisha kwamba anarudi kiongozi katika eneo lake.
Yeah, okay.
Ana uwezo wa kuwatuma watu kwamba nenda kabe, lakini ana uwezo wa kujikomiti mwenyewe kwenda kuclear nafasi zile ambazo zinakuwa zimeachwa wazi.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya nguvu ambayo inakuja kuongezeka ndani ya Simba katika eneo la ulinzi, na ni nguvu ambayo inaenda kuongezeka katika kikosi cha Simba kwa ajili ya michezo ambayo inayokuja hapo mbeleni.
Urejeo wa Henock Inonga Baka Varane pamoja na Kramo, unaitazama wapi Simba hasa kwa mchango wa wachezaji wawili ambao wamerejea? Kwa sababu toka amecheza mechi dhidi ya Singida hakucheza dabi, hakucheza mechi dhidi ya Mtibwa, hakucheza mechi dhidi ya Dodoma Jiji.
Yeah.
Wamerejea hapo, unawaona wapi labda?
Tunazungumzia Inonga Baka ambaye ni beki amekuwa ana consistency ya kuwa bora zaidi katika timu ya Simba na ametajwa kuwa ni muhimili wa Simba katika eneo la ulinzi.
Ni beki.
Aubin Kramo, mi sina mashaka naye kwa sababu nimeweza kumshuhudia mara kadhaa, kama unakumbuka vizuri. Goli ambalo lilifungwa Dar es Salaam dhidi ya ASEC Mimosas na Simba Sports Club, Simba akishinda goli 3, goli ikiwa la Aubin Kramo.
Yeah. Okay.
Assist ikiwa ya Yao ambaye anacheza Yanga sasa hivi.
Ah, yeah.
Yeah.
Sawa.
Yanga Yao akiwa anacheza Yanga, Aubin Kramo ndiye alifunga goli. Lakini nakumbuka kule Ivory Coast game ilipigwa dhidi ya ASEC Mimosas dhidi ya Simba, goli assist moja ilikuwa ni ya Aubin Kramo, goli la Aziz Ki la Karim Konate, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo tunavyomzungumzia Aubin Kramo ni bonge moja la winga ambaye hajabahatika kucheza kwa sababu ya huenda kuna sababu moja mbili tatu, la alikuwa injured, ndo sababu zilizopo, lakini mchezaji mmoja mzuri sana.
Okay.
Uhimili wa Inonga Baka kurudi kwenye kosi ndio uhai wa Simba katika defensive zone, kwa sababu tumeweza kuona mistakes ambazo zinafanyika na defensive zone ya Simba Sports Club.
Okay.
Errors ambazo zilifanyika dhidi ya Mtibwa tuliweza kuziona. Kuna yani unaweza kuwa na mabeki ambao wako bora, lakini usiwe na beki kiongozi katika zone yako ya ulinzi. Hatuzungumzii kama Yule nani, yule beki ambaye amekuja
Ndio.
Chimalon.
Chimalon Fonda.
Chimalo kwamba ni mbovu, hapana. Tuzungumzii kama Kennedy Juma ni mbovu, hapana, lakini wote ambao tunawazungumzia wana kalba ya kucheza wakiwa namba 4. Hakuna mlinzi, yani hakuna mlinzi kiongozi katika maeneo yao. Ndio maana uliona game ya Mtibwa Sugar wana uwezo wa kuruhusu goli mbili ambazo zilikuwa zinafanana, yani magoli mawili ambayo yalikuwa yanafanana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kumuongoza mwenzake kwamba wewe nenda pale kakabe alafu mimi nitasubiri, ila wote walikuwa wanatamani kwenda kucheza mpira na kutanua uwanja wakiwa wanaacha space ambazo walikuwa wanaruhusu Mtibwa Sugar kuweza kufanyaje kupita. So kurudi kwa Bacca inamaanisha kwamba anarudi kiongozi katika eneo lake.
Yeah, okay.
Ana uwezo wa kuwatuma watu kwamba nenda kabla, lakini ana uwezo wa kujikomiti mwenyewe kwenda kuclear nafasi zile ambazo zinakuwa zimeachwa wazi.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya nguvu ambayo inakuja kuongezeka ndani ya Simba katika eneo la ulinzi, na ni nguvu ambayo inaenda kuongezeka katika kikosi cha Simba kwa ajili ya michezo ambayo inayokuja hapo mbeleni.